The anti-IEBC demonstrations disrupted businesses in major towns, although no incidents of looting or injuries were reported. And Robert Wanyonyi has the details of this.
Demonstrations against the IEBC officials picked up in major towns in western Kenya, developments that caught security officers by surprise. Kiminini MP Dr. Chris Wamalwa led the demonstrations in Kitale as he teamed up with the residents to pressure for IEBC CEO Ezra Chiloba and other officials to resign.
Sisi leo tumeandamana kuonyesha, to express our displeasure with IEBC, na vile vile tunashutumu ile kamati inaendelea kubadilisha sheria katika bunge.
The demonstrators played down the supposed changes taken by IEBC Chair Wafula Chebukati, meant to ensure a credible presidential rerun on October 26th, terming them a public relations exercise.
Ile ambao uliona jana, ambao IEBC walienda wakakaa na wajumbe chache, hiyo ilikuwa tu mambo ya publicity.
Trans Nzoia tunaomba tear gas, polisi wakuje nayo ili maandamano ikuwe na ladha kidogo. Tunataka tear gas, lakini Chiloba must go.
Kama wanaona ati haiwezekani kubadilisha Chiloba, watangaze Raila ameshinda.
In Bungoma and Kakamega towns, the demonstrations paralyzed major businesses as traders feared some skirmishes erupting.
Kama watu wa IEBC waondolewe mara moja.
Tunataka Chiloba aende ili tuweze kuwa na credible election. Na siku ya leo tumeamua kufanya maandamano, na maandamano ambayo tunafanya leo ni maandamano ya amani ambayo katiba inaturuhusu kufanya hii maandamano. So we are within the constitution. We are not against the constitution. Ile tunaomba tu askari wasijaribu kuingilia maandamano yetu, waache sisi tufanye maandamano yetu ili tuweze kuexpress our grief.
Marching through the streets for the better part of the day, the demonstrators, mostly youth, burned tires and barricaded roads as the security officers watched from a safe distance.
Imepatikana! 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 Napeleka IEBC.
The same scenarios played out in Busia town, with hundreds of demonstrators responding in large numbers to NASA coalition's call to engage in mass action.
Tunatekeleza haki yetu ya kikatiba katika kifungu cha 37. Tunasema ya kwamba tunataka uchaguzi huru. We want a free, fair and credible election.
Hatuwezi kwenda uchaguzi kama wale viongozi wa IEBC ambao walipatikana kwamba ni wahusika wakuu katika wizi wa kura, kama hao bado wako ofisini.
In spite of the demonstrations against the IEBC appearing largely peaceful in most towns, they seem to have attracted more residents in western Kenya, a scenario that is giving security apparatus something to think about. Robert Wanyonyi,